Kwa majina anaitwa Sheikh Rajab, nina miaka 27, nimezaliwa mwaka 1996 katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Dini yangu ni Muislamu, kabila langu ni Mzigua. Ni mtoto wa tano katika familia ya watoto sita. Mama yangu aliniambia wakati niko mdogo, wakati na mwaka mmoja mpaka miaka 2, nilikuwa mtoto wa kuumwaumwa sana. Nilikuwa mtoto ambaye wa kukauka damu mara kwa mara na kuongezewa na mzazi wangu. Kipindi hicho mama yangu alisema baba yangu alikuwepo Zaire katika majukumu yake ya kikazi. Mama yangu alisema baba yangu alienda Zaire kipindi ambapo ameniacha mimi tumboni kwa mama yangu. Kwa hiyo mpaka nazaliwa baba yangu nikopo simuoni, alikopo yuko Zaire kwenye majukumu yake ya kikazi, kwa sababu baba yangu alikuwa mwanajeshi. Mama alisema kipindi hicho kulikopo kuna changamoto ya simu, kwa hiyo kulikopo hakuna mawasiliano yoyote kati ya baba na mama yangu. Lakini nilikopo nalelewa na mama na kaka zangu pamoja na dada zangu. Aliniambia ilifikia stage kuwa mimi niligeuka viungo, miguu, mikono pamoja na uso uligeuka nyuma, tumbo ndo lililobaki mbele. Ndugu zangu pamoja na mama yangu walipata changamoto kubwa sana kunilea kipindi hicho niko mdogo. Ilifikia stage mpaka walikata tamaa kipindi hicho niko hospitali nimelazwa. Waliona tu wamwachie Mwenyezi Mungu, walitaka kunichukua mimi na kunirudisha nyumbani baada ya kuona wamehangaika sana na mimi. Lakini uzuri katika hodi nilolazwa mimi, kuna mama pia alikuwa amemleta mjukuu wake ambaye alikuwa anaumwa umwa. Yule mama alivyoniona alinionea huruma sana. Yule mama naye pia alikuwa anauguza yule mjukuu wake. Alitamani kuja kunisaidia kwa kujaribu, lakini alikuwa anashindwa kujua ataanzia wapi. Baada ya kuona kuwa wa familia yangu wamekata tamaa, wanataka kuondoka hospitali, ndio yule mama akawaomba wazazi wangu pamoja na ndugu zangu wengine waliokuwepo pale kuomba, amesema naomba nijaribu kumsaidia huyu mtoto. Basi ndugu zangu pamoja na mama wakampa nafasi ili kuona kama ataweza kunisaidia. Mama yangu alisema yule mama alinishika sikio na kuongea maneno ya kilugha ambapo kwa hakuna mtu yeyote alielewa, maana ni kilugha tofauti. Badala ya yule mama kumaliza kuongea hicho kilugha, ndani ya dakika kadhaa nikaanza kubadilika viungo na nikurudi katika hali yangu ya kawaida. Mama pamoja na ndugu zangu hawakuamini kabisa kilichotokea, lakini walimshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia wakamshukuru sana yule mama kwa msaada ambao walionipatia mimi pamoja na wao. Basi toka siku hiyo nilikuwa mtu ambaye nakuendelea vizuri na kurudisha afya yangu, na baada ya muda kadhaa nikatolewa hospitali na kurudishwa nyumbani nikiwa nimeendelea vizuri zaidi. Baba yangu alirudi kutoka Zaire kipindi hicho na miaka 3, amenikuta mimi tayari na miaka 3. Kumbuka aliniacha kipindi niko tumboni kwa mama yangu, lakini akanikuta niko nina miaka 3. Kwa hiyo changamoto zote zilizonikuta kipindi niko mdogo, yeye hakufanikiwa kuziona, ni zaidi ya tu ndugu zangu pamoja na mama yangu mzazi. Kiukweli wakati mama ananihadisia hiyo story, nilikuwa siamini kabisa kama ni mimi na nimepita katika majaribu kama hayo na kuweza Mwenyezi Mungu kunisaidia mpaka kuwepo mpaka leo. Lakini haikuishia hapo. Mwaka 2011 limenitokea kubwa zaidi, tena hili ambalo nilikuwa nimeliona mwenyewe na nimelishuhudia, kwa sababu ni mtu mzima ambao sio la kuhadisiwa. Nilipata matatizo makubwa kipindi hicho niko form 1. Unajua kipindi cha likizo pamoja na kipindi cha siku za weekend nilikuwa najaribu kujitafutia riziki kwa kutumia bodaboda. Basi alitokea kijana mwenzangu ambaye wa pale pale kijiweni, yeye alikuwa tu muuzaji mafuta ya kidebe ambaye yuko pale anapanga anatuuzia pamoja na tukopesha mafuta. Kumbe alipewa dili la kutaka kuiba pikipiki ambayo kuwa na pikipiki ambayo iko vizuri. Basi alichokifanya aliniona mimi akanichukua na kama kunikodi kunipeleka sehemu. Sehemu hiyo ilikuwa inaitwa Geza Ulole. Nilikuwa sina wasiwasi sana na hiyo sehemu na sina wasiwasi naye kwa sababu ni mtu ambaye namjua na ni mtu ambaye yuko pale pale kijiweni ambaye anatuuzia mafuta. Basi akanichukua Na tukiwa tunaelekea hiyo sehemu ambayo aliniambia inaitwa Geza Ulole, kufika njiani aliniambia nisimame ili aweze kukojoa. Kiukweli nilisimama, maana nilikuwa sina wasiwasi naye kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu na namjua na tupo wote pale kijiweni muda mwingi. Nikasimama. Baada ya kusimama, yeye anashuka kwenda kukojoa. Basi katokea mtu mwingine kwenye poli, wakaanza kunishambulia. Kiukweli walikuwa wananipiga sana, na lengo lao lilikuwa kuniua, kwa sababu ni wachukue pikipiki waondoke wauze, na inaonekana pia yule kijana aweze kurudi pale pale mtaani aendelee kuendelea na maisha yake. Nashukuru nikapata msaada. Kuna mtu pia alikuwa anapita na elekea njia hiyo, na alikuwa na pikipiki. Kwa hiyo wale watu walivyoona ule mwanga wa pikipiki wakakimbia. Wakati wananishambulia walibahatika kunijeruhi, walining'oa kwa muda ule, walining'oa jino moja na pia waliweza kunikata mkono na kisu. Basi yule mtu aliyokuwa anapita njia alikuwa msaada mkubwa sana kwangu. Alinisaidia na alianza kupiga simu na kuja kupata msaada na kupelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali nilishona nyuzi nyingi sana kiukweli mkononi. Baada ya hapo tukaenda kufungua kesi mahakamani. Wakati kesi inaendelea, kabla kesi haijaendelea mahakamani, wazazi wa yule kijana ambaye alonichukua pale, ambaye tunamfahamu vizuri pale kwenye kuuza mafuta na yeye ndo alonikodi, wazazi wako walikuja nyumbani kwa ajili ya kuomba msamaha ili tuweze kuwasamehe na kesi isiweze kuendelea mahakamani. Kiukweli wazazi wangu waligoma na mimi mwenyewe niligoma, kwa sababu walikuwa lengo lao kuniua. Kwa tuliona wale wazazi ni kama wako tofauti kidogo. Haiwezekani mtoto wao anataka kuniua, nimenusurika chupuchupu, alafu wakaja kuomba msamaha eti kesi ishe juu juu bila kwenda mahakamani. Kiukweli tulikataa, nikiwepo na mimi pia nilikataa pamoja na wazazi wangu, kwa kesi ikaenda mahakamani. Wakati kesi inaunguruma mahakamani, wale wazazi hawakubali, hawajakubaliana na hilo swala. Walichokifanya, wakawatuma watu wengine kuja kunichukua, kuniteka ili waweze kwenda kuniua ili kufuta ushahidi mahakamani. Kiukweli walifanikiwa, wakaja wakaniteka na kunipeleka mapolini kabisa huko, na walinipiga sana, walinipiga na mashoka ya vichwa, walipiga mashoka ya vichwa kama wanakata kuni. Kiukweli iliniuma sana. Baada hapo niliambia wale watu kwa kuomba msaada kuwa msiniue. Wale watu wakaniambia kuwa lazima tukue. Wakaniambia kwa tunajifanya bingwa kuwapeleka watu mahakamani, basi ngoja tukuonyeshe. Kiukweli nilikuwa nimekata tamaa kabisa na kuona sasa nauawa. Basi walinipiga sana mashoka, wakanipiga sana na damu nyingi zilikuwa zinanitoka. Wao wakaniacha kule polini, wakajua wameniua baada ya kuanguka nimezimia, wakajua huyo mtu ameshafariki. Kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu, ulipiga upepo mkubwa sana wakati niko kule mapolini. Ulipiga upepo mkubwa sana na upepo uliweza kuninyanyua, nikanyanyuka na kuanza kujikongoja kutafuta njia ambayo niweze kupata msaada. Kiukweli nilijikongoja, nilisogea sogea, lakini nilikuwa napiga hatua mbili, naanguka chini na nazimia, nakaa chini tena, nanyanyuka tena, napiga tena hatua mbili, naanguka tena chini, napoteza tena fahamu kwa sababu zilikuwepo damu nyingi zimenimwagika, lakini pia walikuwa wamenipiga sana kwenye mishipa ya fahamu kwenye kichwa. Kwa walikuwa wameniumiza sana, na pia walining'oa meno tena mawili mengine ya chini. Kiukweli nilikuwa katika siku hiyo nilikuwa katika hali ngumu sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bado aliendelea kunipambania kijana wake ili kuhakikisha nakuwa hai. Nikanyanyuka tena, napiga tena hatua mbili tatu, naanguka tena chini, nguvu zinapotea, nanyanyuka tena, nasogea hatua mbili tatu tena, nanyanyuka tena. Amadi nashukuru nikafika barabarani, barabara kubwa ambayo ndio sasa naweza nikapata msaada. Lakini lile pori nilipopelekwa lilikuwa pori la wanyama. Ni pori la wanyama ambalo lilikuwa linaitwa pori la Wamimbiki au la hifadhi. Kufika barabara kubwa ambapo sasa naweza kupata msaada, ilikuwa usiku sana. Akatokea mzee mmoja alikuwa na baskeli, alikuwa anatoka kuwinda, alikuwa ameweka tochi kichwani huko akawa anamulika. Alivyoniona yule mzee alibinya breki nyingi sana na alianguka.
Alivyoanguka, alivyonyanyuka tu akakoki bunduki yake, alikuwa anataka kuniua, kwa alijua ni kiumbe cha ajabu. Nilichokifanya, nilinyanyua mikono juu na kuomba msaada. Nikamwambia usiniue, mimi ni mtoto wa mzee fulani, kwa sababu mzee wangu alikuwa anafahamika sana. Baada ya kumwambia vile, yule mtu akaanza kunisogelea kidogo kidogo, nadhani kuja kuhakiki kama kweli ninachomwambia ni sahihi, kwa sababu aliona kama ni kiumbe cha ajabu, maana damu nyingi zikopo zimenitoka mwilini na zikopo zimeganda, kwa alikopo sionekani vizuri. Baada ya kumwambia yale maneno yale, mimi nilianguka chini na kuzimia, na kuja kuzinduka ni siku ya tatu yake ambayo niko hospitali ya mkoa wa Morogoro. Nanyanyuka, kushoto kwangu kopo kuna afisa wa polisi alikopo anasubiria maelezo yangu ya kwanza kabisa, nini ninachokisema. Lakini pia upande wangu mwingine kulikopo na waandishi wa habari pia walikuwa wanasubiri kuona naamka ili waweze kunichukua taarifa. Nashukuru waliweza kunioji, japo pia madokta walikataa kwa hali ile ambayo kutoka kuamka, lakini nashukuru nikopo sijapoteza kumbukumbu yoyote. Kwa niliweza kuwapa ushirikiano mzuri polisi pamoja na waandishi wa habari. Kesi karudi tena mahakamani kipindi huko naumwa, kesi pia karudi tena mahakamani kwa maelezo yangu. Pia yale maelezo ya kwanza ilitoka kama ushahidi kupelekwa tena mahakamani. Kweli kesi ilienda tena huko ikaendelea, lakini kipindi hicho chote kinatokea, yule mtuhumiwa bado yuko kule mahabusu, yule mmoja alopatikana. Kwa kipindi kile, baada ya kuona hawajafanikiwa kuniua na ni baada ya kuendelea vizuri, ikabidi nirudi tena mahakamani kwenda kuendelea na kesi. Kiukweli niliteseka sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi niko hai. Yule kijana kwa sababu alikaa mahabusu siku nyingi, nikopo sijaelewa sheria zao kidogo za kimahakama, lakini alipigwa hukumu ya miaka 4. Kwa hiyo kwa sababu alikopo tayari alishatumikia miaka 2 alikopo mahabusu, kwa sababu alipigwa minne, kwa alikaa tena miaka 2 mingine akatoka, na mpaka sasa hivi yuko huru, anaendelea na maisha yake. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa niko hai, niko mzima, lakini ni vitu vikubwa sana vimenikuta kwa kipindi cha umri wangu ni mdogo sana. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, na sasa hivi niko hai, pia ni mzima, pia ni mwanasanaa, natumia jina la Rommio Music. Nina nyimbo zangu nyingi tu ambao nimetoa, na naomba sapoti yenu na ushirikiano wenu. Asanteni sana.
J'aimerais prier avec quelqu'un au-delà de